Sasa tumeadhimisha miaka 25 tangu Cathedral ya Roho Zote ilipowekwa wakfu, na tumekwenda karibu mwezi mzima. Wengi, kwa nini tunaadhimisha? Tunamwambia Mungu asante kwa sababu wengi wamehubiriwa neno la Mungu na wengi wamepokea neno la Mungu. Nakumbuka wastani wa juu wakati ule kanisa lile pale Mathayo lina nani, tunaondoka kutoka kule kuja huku, wastani walikuwa watu 600. Sasa huku kwenye kanisa kuu jipya sasa wastani ni 2400 wa Kristo. Kwa injili za watu wa Mungu mbalimbali, kundi limeongezeka. Kumefanyika katika kanisa hili semina, matamasha, maombezi ambayo yaliwafungua watu katika shida zao. Mliona katika picha consecration ya kwangu, na pia kumefanyika ordination. Watu wengi wamebatizwa katika kanisa hili. Matukio ya furaha yamefanyika katika kanisa hili, kama vile ndoa za watu zimefungwa nyingi. Kama ungeweza kuzikusanya zote ni nyingi sana. Lakini matukio ya huzuni pia yamefanyika katika kanisa hili ndani ya miaka 25. Wale ambao Bwana amewaita wamekuwa wakiletwa katika kanisa hili, tunasema sala ya shukrani ya maisha yao, alafu tunakwenda kuwazika. Katika kanisa hili baadaye jumuiya ndogo ndogo ambazo zimekuwa baraka sana kwa mtu mmoja mmoja zimeanzishwa. Lakini katika kanisa hili sasa kuna elimu ya awali. Walikuwa wanajifunza pale kwenye mlango kabla hawajahamia kule, na sasa tunawaza kujenga majengo mengine mapya. Wengine wanapata ukanoni hapa. Hakika Mungu ameonekana dhahiri ndani ya miaka 25, na tunasema Mungu asante sana. Asante kwa wale wote walioshiriki kujenga, walioshiriki kuongoza, bila kumsahau yeyote. Mungu anawaona. Na sisi tuna moyo wa shukurani sana kwa ajili ya utumishi wao. Lakini pia tangu tarehe 2 mwezi wa 11 hadi leo tunaadhimisha sikukuu ya Roho Zote. Badala ya tarehe 1 tu, sasa tumekwenda mwezi mzima. Lakini kanisa hili la Roho Zote tumeanzisha mradi wa ufugaji nguruwe. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba mradi huo wa ufugaji nguruwe nilienda kuzindua nani jana, utainua uchumi wa cathedral kabisa. Lakini pia tumeanzisha ujenzi wa madarasa ya awali kwa lugha ya Kiingereza, kwa maana ya kwamba yale majengo yakiisha tutakuwa na English Medium Nursery and Primary School. Itaweka misingi imara ya elimu ya watoto wadogo, lakini itatengeneza ajira. Walimu watakaoajiriwa itatengeneza ajira, wapishi watakaokuwa wakipikia hao watoto, lakini pia hata watu wale watakaofanya usafi. Italeta ajira, lakini pia itategemeza cathedral kiuchumi. Huo mradi utategemeza cathedral kiuchumi. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, Ofisi kuu ya Dayosisi ya Rift Valley mwaka huu tunamaliza mwaka bila madeni. Ni tukio la kihistoria kabisa. Nina uhakika mpaka mwezi wa 12 mishahara ya wafanyakazi watalipwa kabisa. Lakini tumefanikiwa kulipa kodi za ardhi, kutoa michango ya NSSF, kuchangia TRA, kuchangia WCF, lakini pia tumechangia, hatufanyi kazi peke yetu, tumechangia changizo za Kanisa Anglikana Tanzania, hatudaiwi. CCT hatudaiwi, CSSC hatudaiwi. Lakini pia tumekwenda safari zote tulizozifanya, ziwe za kipaimara au safari nyingine zote, pamoja na matengenezo ya gari. Na tunaingia sasa, tutaingia muda si mrefu, tutaingia mwaka mwingine bila madeni. Na ndugu zangu, tumefanikiwa kwa sababu ya miradi. Bwana asifiwe sana. Tumefanikiwa kwa sababu ya miradi. Ndiyo, moja, Wakristo wamekuwa wakichangia, lakini pale ambapo hatufikii, sasa miradi imetuwezesha. Tunazo kumbi za mikutano na kwa bei nzuri, kumbi nzuri kweli, na kwa bei nzuri kuliko kumbi zote nafikiri zile zilizojengwa vizuri. Sisi tunakodisha kwa shilingi 100,000 tu. Tuna vyumba vya kulala vya 30,000, sasa tulipunguza iwe 20,000. Na vingine vile vya 5,000 unaweza kupata hata kwa 3,000, ili mradi upate mahali pa. Tutazungumza. Bwana asifiwe sana. Lakini maeneo tulipo ndipo katikati ya mji, katikati ya mji. Ukitaka kwenda mahali popote, hapa ndipo katikati. Lakini tunayo maturubai ambayo yametuingizia fedha pia, na ni shilingi 30,000 tu kukodi turubai moja. Hivi ninyi mmevitangaza, Wakristo waaminifu mmevitangaza na vimeleta fedha, na vilipoleta fedha sasa vimesaidia kusaidia mission, kazi ya Mungu katika dayosisi yetu. Na sasa tunaingia hatuna deni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sasa ndugu zangu, kama ilivyo ofisi kuu ya Dayosisi ya Rift Valley kusimama yenyewe kiuchumi, ndivyo cathedral itakavyokuwa pia. Kwa hiyo mmefanya vizuri sana kuanzisha miradi, mradi wa ufugaji nguruwe pamoja na shule itasaidia sana kujenga fedha hiyo itasaidia kujenga majengo mapya, itasaidia kufanya ukarabati wa majengo yaliyopita. Kwa mfano hata kanisa hili juzi juzi tu wakati niko ofisini, basi niliona nani hii, niliona kelele ndogo ndogo ukutani kwenye makabati. Halafu baadaye nikaanza kutikisika mimi mwenyewe. Baadaye nikagundua hilo lilikuwa ni tetemeko. Na kwenye tetemeko lazima utoke nje haraka, usibaki ndani. Lakini nikasema hili katakuwa kadogo. Halafu nikiwa hapo kwenye kiti likaja la nguvu kabisa, nikashituka. Halafu sasa baadaye likawa limekwenda tetemeko la ardhi. Nilipokwenda kule kwenye hostel nakuta tayari kuna mpasuko. Lakini huku mpasuko umekuwa mkubwa sana. Kanisa halijakamatwa, lakini kwenye majengo ya ofisi kule chapter house sasa kuna mpasuko mkubwa. Tukitaka kufanya ukarabati wa majengo yetu maeneo maeneo, tutapaswa kuwa na fedha.
Na fedha ya miradi itatusaidia sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia fedha ya miradi itawasaidia kupata fedha ya kuitisha vikao vyenu vya kikatibu. Itawasaidia kuendesha semina zile mnazozihitaji. Itawasaidia kufanya mawasiliano muhimu mnayotaka kuyafanya. Itasaidia ununuzi wa vyombo vya muziki wa kwaya zenu, safari za wanakwaya, za waimbaji kwenda huko na huko kwa ajili ya mission ya kazi ya Mungu. Lakini itawasaidia kulipa bill za umeme, maji na hata kutoa CCF kwa ajili ya utume mkubwa wa kanisa huko duniani. Itasaidia kutia mafuta chombo cha usafiri cha Sabdini ili kuwatembelea Wakristo na kuwatia moyo Wakristo wale wanaokata tamaa. Ni safari za kichungaji za Sabdini huko tuliko. Lakini itasaidia kutoa changizo mbalimbali ambazo lazima watoe kama kanisa. Changizo Kanisa Anglikana Tanzania, changizo CCT, changizo CSSC na kadhalika. Itasaidia miradi badala ya kila wakati tunapohitaji fedha tunaanza kujichangisha humu ndani kanisani. Lakini miradi itapunguza michango ya namna hiyo, na miradi ni jambo zuri sana, ndilo mlilolifanya. Kwa hiyo tukijijenga kiuchumi, kwa kweli ni swala zuri zaidi. Kwa hiyo naomba idara ya maendeleo ya Dayosisi ya Rift Valley iwasaidie Wakristo wa Kanisa Kuu mambo yafuatayo. Kwanza, iwasaidie Wakristo wainuke kiuchumi. Ninyi mna hayo mafunzo ambayo huwa mnafundisha watu waondokane na umaskini. Kwa hiyo muwafundishe na Wakristo wa Kanisa Kuu ili Mkristo mmoja mmoja aondokane na umaskini, awe na hela. Hiyo itasaidia kuboresha maisha yao, lakini pia itasaidia kuongeza wingi wa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini la pili, idara ya maendeleo isaidie kuinua uchumi wa cathedral, yani wa taasisi. Pale nilisema kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, lakini sasa idara ya maendeleo isaidie kuinua uchumi wa taasisi kama cathedral, kama vile majengo yale ya watoto ya kanisa kuu, miradi ile ya ufugaji ya kanisa kuu. Lakini pia naomba kila kanisa katika dayosisi yetu liwe na miradi, ili tuondokane na kuendesha kanisa kwa michango kanisani. Michango haitaisha, lakini tuwe na fedha ya kutosha kwa ajili ya kuendesha kanisa letu. Michango iwe ziada tu, lakini tutoe kutoka kwenye miradi, kupunguza hiyo makali ya michango kanisani. Lakini pia huduma zote tunazotoa kwenye makanisa yetu, sasa maadhimisho haya yatuelekeze kwamba tutoe huduma bora na za hali ya juu. Kama ni kuhubiri, tuhubiri katika viwango vya juu. Kama ni kufundisha, tufundishe katika viwango vinavyokubalika na kanisa letu. Huduma yoyote tunayoitoa, kama ni kufundisha, basi tufundishe kwa ubora wa hali ya juu. Wakristo wote naomba tushiriki kwa furaha kabisa kuanzisha na kuendesha miradi ya kanisa. Maana mwaka huu tulisema kwamba neno linalotuongoza ni ile Zaburi ya 100 mstari wa 2 linalosema, mtumikieni Bwana kwa furaha. Tumikeni kwa furaha.
Safari ya kuanzia jubilei hii na kuelekea kwenye jubilei ile nyingine iwe ya mapinduzi ya uchumi kwa kathedro na makanisa yetu yote. Na ninaposema kathedro sina maana ya, nina maana ya kanisa kathedro kama taasisi, kwaya zake, idara zake. Miaka 25 inayokuja, ndugu zangu, mimi nafikiri nitakuwa nimelala. Na ninajua nitakapolala ni hapo nje. Mwenzangu ametangulia, mimi nafuata. Nitakuwa nimelala pale. Mtakao kuwepo, basi mkumbuke hayo maneno kwamba lazima tusisitize swala la miradi. Kanisa letu liende kwa miradi, michango kidogo, miradi zaidi, na kanisa letu litaenda vizuri. Tusitegemee hata kidogo, tusitegemee hata kidogo misaada kutoka kwa wajomba nje. Ingawa hatutaki misaada, si kusema kwamba hatutaki misaada hiyo, ikija tunaipokea, lakini tusitegemee. Tusimame kwa miguu yetu, tuendeshe kanisa letu sisi wenyewe. Ni kanisa letu. Wenzangu nilipokuwa nazungumza nao pale ofisini, nikasema mimi nafikiri nitaanza kukusanya kidogo kidogo pesa, alafu nitakuwa pesa za kununua jeneza langu, pesa za kunani za kununua mchele wa kutosha, pesa za kununua ng'ombe siku ile watu wakija wachinje huyo, alafu mboga ipatikane. Mchango uwe mdogo kwenye nyanya, maana nikianza kuweka sasa hivi nyanya zinaweza zikaoza, lakini nikiweka vizuri kwenye akaunti, zikiwepo kwenye akaunti fedha ya kutosha, sasa wakati naondoka, naondoka kwa furaha kweli kweli, simsumbui mtu wala sina hofu, kwa sababu mbona kifo kipo, lakini nakufaje, hiyo ndio issue. Bwana asifiwe sana. Mbona wote mmenyamaza sasa? Mnaogopa kufa? Hamna. Msiogope ndugu zangu. Mbona Yesu yupo, Mwokozi wetu. Ukifa yeye atakupokea, ingia nyumbani. Umepigana vya kutosha huko duniani, sasa pumzika. Bwana asifiwe sana. Sisi wengine ambao tunatembea tunajua hata mahali pa kuzikwa, wala sioni aibu kuzungumzia jambo hili. Lakini tunapoenda huko kwenye miaka 50, kusherehekea miaka 50, jubilei ya miaka 50, basi tufanye mapinduzi ya kiuchumi ya kanisa letu, kanisa kwa kanisa, kwaya zetu, idara zetu zote zifanye miradi huu au ule. Tuendeshe kanisa letu sisi wenyewe bila kutegemea wafadhili kutoka nje, wajomba kutoka nje. Tuendeshe sisi, ni kanisa letu, ni imani yetu. Tuendeshe sisi wenyewe na bila kutoa jasho sana. Hatuwezi kuendesha kanisa la namna hiyo huku tukitegemea michango. Michango shilingi, labda mchango wa shilingi 500,000, halafu mtu anakuja anatoa shilingi 100 au shilingi 1000. Tutafika lini kule? Lakini kama kuna mchango huo unachomoa tu kwenye mradi, hizo 500,000 zinazohitajika zote hizo hapo. Ndoto ya kanisa letu na Dayosisi ya Rift Valley, na hasa tunapoadhimisha miaka 25 ya kanisa hili kuu ambalo litakuwa mfano kwa makanisa yote katika Dayosisi ya Rift Valley, ndugu zangu, ni kujitegemea kiuchumi.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho